Power.
Hey, what's up ladies and gentlemen, my name is Chidi, the director. Leo ni siku ya mwaka mpya, kama unavyoona watu wote nyuma yangu wana furaha, wanasherekea siku ya mwaka mpya. Hii ni Vijana Power TV, tuko ndani ya Kentucky, Lexington. Yani leo ni party. Unajua kufika mwaka mwingine ni jambo la kumshukuru Mungu. Mwaka wa 2020 ulikuwa sio mwaka mzuri kwa kila mmoja, hata wewe mtazamaji. Mwaka wa 2020 ulikuwa nasty. Mimi nakukaribisha utazame matukio yatakayotokea hapa mwanzo mwisho. Maana ya Chidi, the director. What's poppin', ladies and gentlemen, my name is Chidi, the director. Kama nilivyokuambia hapo mwanzo, leo ni siku ya mwaka mpya na tuko hapa kuuliza watu swali moja mbili tatu kuhusiana na siku ya leo. Kwa hiyo endelea kuwa pamoja nasi ili upate kujua watu wanasemaje kuhusiana na mwaka huu. Mambo vipi?
Ah, salama mzee.
Wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Dedie.
Okay. Unajisikiaje kuingia katika mwaka mpya?
Najisikia kweli kabisa huyo mtu ambaye amejitoa ni mtu ambaye ameitwa mwanaume. Ameitwa mwanaume. Kabisa kualika watu kama hawa ni wanaume, ni kianaume.
Ndio. Ni kitu gani Unachowishi kufanya katika huu mwaka mpya?
Unajua mwaka huu ambao tumetoka ni mwaka ambayo ni mwaka matatizo, corona na vitu vingi sana, lakini mwaka ambao tumeingia tumevunja yote.
Okay. Na hapa na mama yangu hapa. Mambo vipi?
Mambo poa.
Wewe ndio unaitwa nani?
Naitwa Mama Kaluta, bibi ya Musa Kaluta.
Unajisikiaje kuingia katika mwaka mpya?
Nashukuru Mwenyezi Mungu kwa kutufikisha hadi wakati huyu. Mungu ni mkubwa kwa sababu 2020 ilikuwa ya mubaya sana, ila tunaomba Mungu tuanze hayo mzuri.
Ni kitu gani ambacho unatarajia kufanya ndani ya huu mwaka?
Ni vingi sana, kama sio wa Mama de Valer, tunataka tufanye kitu kikubwa kitafurahisha communauté yetu na wenye muji. Ya mtabiona tu, yani projet zetu ziko njiani.
Bwana, sisi tuko tayari kama Vijana Power TV, mkituita tuko tayari kushirikiana na nyinyi.
Asante, tutashirikiana pamoja. Sisi kama wamama tutawasapoti Vijana TV.
Asante sana. Bado naendelea kuuliza watu wanajisikiaje kutokana na huu mwaka. Alright, leo acha niipite hapa. Alright, niko na mtu mkubwa hapa. Mambo vipi?
Salama kijana wangu, unasemaje?
Namshukuru Mungu tumeingia mwaka mpya.
Mimi namshukuru Mungu tunaingia mwaka mpya. Nafikiri huu mwaka utakuwa ni wa amani na wafanikiwa kwa wale watu wenyewe walikuwa hawana, na wale wenyewe walikuwa na kidogo wataongezewa kwa niaba ya Biblia inasema aliwaka na kidogo ataongezewa, na ule yana kidogo basi hataongezewa. Ndio Biblia inasema vile. Asante.
Asante sana.
Niko na kijana wangu anatoka Michigan, mmoja na yeye.
Kwa hiyo na yeye amekuja kusherehekea pamoja.
Ndio pamoja kijana wangu kutoka Michigan, kwa kusalimia tuchangie pamoja na sie.
Asante sana.
Haya papa.
Sorry. Dada, mambo vipi?
Poa.
Wewe ndio unaitwa nani?
Esther.
Esther. Unajisikiaje kuingia katika mwaka mpya?
Ah, vizuri sana.
Mwaka 2020 ulikuwa mwaka wa matatizo mengi.
Ya, ilikuwa matatizo ya coronavirus. Me Mungu anatusaidia tunafika ku 2001. Tunafurahi sana.
Vizuri sana.
21.
2021.
Ya, tunamshukuru Mungu.
Asante sana. Unategemea kufanya nini ndani ya huu mwaka?
Mimi siwezi pendelea, lakini Mungu ndio anapendelea vyote.
Okay.
Mimi siwezi panga, niko mwanadamu, lakini Mungu ndio anapanga vyote.
Yeah, nimependa jibu lako. Hapa umekuja tu kusherehekea mwenyewe ama uko na mwingine?
Hapana, niko na ndugu zangu, sina mtu, lakini niko na ndugu yangu nafurahi, kuna familia, tunatoka fasi moja, tunaongea lugha moja.
Asante sana.
Asante pia na wewe.
Haya. Hii ni Vijana Power TV, bado tunaendelea. Hapa niko na wazee wangu hapa na wenyewe wameshirikiana na vijana kusherehekea mwaka mpya. Mzee, unajisikiaje kuingia katika mwaka mpya 2021?
Oh, ni furaha sana kushirikiana na ndugu zetu, sio vijana tu, baba, mama, mtoto wa miaka zaidi ya miaka 18 lazima ashiriki katika mwaka mpya, kwa sababu mwaka tumeacha ulikuwa ni mwaka tumeshinda majaribu mengi. Tumeanza mwaka mpya na tunaomba Mungu atusaidie ili tusherehekee mwaka wa 2021 vizuri.
Asante sana. Mzee, na unajisikiaje kuingia katika mwaka mpya?
Unaona leo tunafurahi sana. Angalia gisi tulikuwa na mastress ya coronavirus. Tunafurahi nini? Tele reference. Inatupatia nini leo tunasema? Na hii tunaingia mu mwaka 2021. Tunaingia na confiance na Mungu. Mungu anatusaidia.
Okay.
Corona hakuna.
Corona wapi? Corona
Hakuna corona kule pembeni.
kule pembeni. Okay. All right. Brother, leo ni siku ya mwaka mpya. Unajisikiaje?
Ah,
Tuangalie kamera kidogo.
Cha kwanza tunamshukuru Mungu maana tumefika tena 2021. Ni jambo la kushukuru Mungu sana, sababu ni wengi wamegonjwa, wengi wamelazwa, lakini sisi tumepata nafasi ya kwamba tena 2021. Lazima tumshukuru Mungu, umejua. Yeah, tunashukuru Mungu sana kwa hilo. Maana ametulinda, ametukinga kwa mengi sana.
Vizuri sana bana. Naona watu wanacheza hapa, sijakuona ukinyanyuka bana.
Ah, no, mimi sijazoea sana mambo hayo. Unajua watu wengine tuko mo, lakini tuko sana tu kanisani. So tumekuja kufurahia sababu tumealikwa tu. Ndio maana tuko tumejichanga changa wote humu. Yaani kunguru na njiwa sote tuko humu.
Tuko humu wote, tuko humu.
Yaani tunashukuru Mungu kwa kuona mwaka mpya ndio tunasherehekea siku ya leo.
Okay, vizuri sana bana. Eh bana. Mungu mkubwa. All right. It's your boy Chidi, the director. Hii ni Vijana Power TV. Na hapa bado naendelea na interview na watu tofauti. Ngoja nirudi nyuma hapa. Ngoja nije hapa. Habari za midai. Habari.
Salama bwana.
Unajisikiaje leo kuingia katika mwaka mpya?
Poa kabisa, salama.
Vizuri sana. Tutarajie nini katika mwaka huu kutoka kwako?
Kila kitu itakuwa sawa. Kila kitu kitakuwa sawa.
Okay, vizuri sana. Sijakuona ukicheza.
Tumecheza sana, labda kamera yako haikuniona.
Okay, asante. All right. Bado naendelea. Unajua kuna watu wangu wa muhimu sana, watu wa mbolea. Nilikuwa sijawaona na leo nimembahatisha. Huyu hapa. Hello.
Hi, how are you?
I'm good. How you doing?
I'm good.
You look so beautiful.
Thank you.
How do you feel today?
Huh?
How do you feel?
I feel great. I feel great. Happy New Year.
Happy New Year.
Thank you.
Sijakuona ukidance.
No, I can't dance. I can't dance.
It's a new year, come on.
Once it reach 1 o'clock, I'll start dancing.
Lakini utadance.
Yeah, of course, I'll dance.
All right. Eh bana, waambie jina lako nani tena?
Hi, guys. My name is La Merveille. People call me Merveille. Nice to meet you guys. Vijana Power. Oh, yeah.
Oh yeah. All right, one more question. Tell them what you do.
Huh?
Waambie unafanya kazi gani?
I'm a hairstylist. I'm a makeup artist. Best in Lexington, Kentucky. If you live in Lexington, Kentucky, and you need somebody to do your hair and makeup, holla at me. I got you together.
Huyo ndo Merveille wanangu, na mimi naitwa Chidi the director. Hii ni Vijana Power TV. Watu wengi wanasemaga ukiona sherekea siku ya mwaka mpya inabidi uende kanisani.
Yeah, na imani kama hatujafika, ila kesho na imani kama tutaenda kanisani kesho. Tutaenda kanisani kesho. Yeah,
Leo kwanza tuna dance.
yani leo tuna dance, tukiamuka vizuri kesho tunaenda muomba Mungu.
Wewe unaitwa nani tena?
Mimi naitwa jina ya Gustave GK.
Alright. Alright, nashukuru sana bwana. Tuko pamoja. Alright. Hii ni Vijana Power TV. Asi naona kijana mwingine hapo. Mambo ni aje bro?
Fresh mwanangu, nashukuru Mungu.
Unajisikiaje leo?
Leo nafurahi Mungu kwa sababu tumeacha mwaka, tumeingia mwaka mwingine, kwa hiyo ni jambo la heri sana.
Kabisa.
Yeah.
Plani gani utakazozifanya mwaka huu?
Mimi ni mtu ambaye nimezaliwa katika familia ya Kikristo. Kwa hiyo nitajaribu sana kumjongea Mungu wangu kwa sababu huu mwaka uliopita haukuwa mzuri sana kwangu. Yeah.
Kwa wengi wetu huu mwaka uliopita 2020 ulikuwa mwaka mbaya sana. Ulikuwa mbaya kwako kwa engo gani?
Kuna mambo mengi sana yalipitika ya familia na Siwezi nikayazungumzia kiupana zaidi kwa sababu ni mambo ambayo yako kisiri zaidi, lakini naweza nikasema kwamba kifamilia ilikuwa vizuri sana ya, lakini nafikiri mwaka ujao nitajaribu sana kuwa karibu na Mwenyezi Mungu, kwenda kanisani sana kumwomba Mungu ili aweze kunisaidia kwa mambo fulani fulani. Yeah.
Eh bwana, leo ni mwaka mpya na ninavyoona watu wanaruka huko wana furaha. Sijakuona ukicheza bwana.
Unajua watu huwa wanasherekea mwaka mpya kibahati mbaya, lakini mwaka mpya hutakiwi kusherekewa. Mwaka mpya unatakiwi yani kusema kwamba mwaka mpya unapofika inabidi watu wamjongee Mwenyezi Mungu, wamshukuru Mungu badala ya kusherekea. So watu waga wanasherekea badala ya kumshukuru Mungu. Sasa ndo hapo watu waga wanakosea. Unapokuwa umefikisha mwaka, inabidi umshukuru Mungu kwamba amekupa mwaka mwingine. Badala unaposherekea ni kama vile furaha, ndo hiyo furaha ndo inasababisha watu wengine wanatukana wengine, mtu anatokea kunywa pombe sana nini hivi kama hivi.
Sasa wewe leo umesherekea au umeshukuru?
Yaani nikisema kwamba nimeshukuru nitakuwa nimefanya vibaya, nimesema vibaya, lakini mimi naweza nikasema kwa upande wangu ni kwamba nakuja hapa kwa ajili ya support. Kijana mwenzetu amejituma, ameandaa ili tamasha, ameweka chakula, ni kama vile hapa Lexington tunapoishi sio kila kijana ana uwezo wa kufanya hivyo.
Kweli?
Ukiangalia ni kwamba ameweza kujitolea sana. Mwaka uliopita alikuwa yeye, na nazungumzia Richard. Tena huu mwaka tena ni yeye. Kwa hiyo analolifanya ni jambo la msingi sana. Ndio maana nimekuja hapa mimi kama kijana mwenzake kumsupport na kuona kwamba kitu anachokifanya ni kitu cha msingi sana. Yeah. Kwa hiyo naweza nikasema kwa njia moja ama nyingine kwamba hapa nakuja kwa ajili ya support, lakini sijakuja kwamba ninakuja kushukuru. Nakuja kusherekea, nakuja kuwa pamoja naye na kumsupport kwa kile anachokifanya.
Okay, fresh sana bwana. Nimefurahi kupiga story na unaitwa nani tena?
Naitwa Thomas Kaluta, jina langu kwa kawaida ambalo kuzaliwa, lakini watu wananiita Tom K ndo yeah.
Tom K.
Yeah.
Tayari wamesha kupata. Happy New Year.
You too, bro.
Thank you. Huu ni mwaka mpya, ladies and gentlemen. My name is Chidi, the director. Na hapa bado mambo yanaendelea. Sitokuchosha, lakini nitakwenda kukuonyesha mambo madogo ambayo yanaendelea hapa. Kwa hiyo endelea kuwa pamoja nasi. What up? What up, ladies and gentlemen? This is Vijana Power TV. Niko na brother wangu hapa. Unaitwa nani?
Unasema nini?
Unaitwa nani?
Jina langu Raul.
How do you feel today?
I feel good. It's all right. Nafurahi sana kuwa ilikuwa vizuri sana. Mimi nafurahi sana. Natamani kuwa kila mtu mmoja. Ilikuwa vizuri. Kingali kuwa huko.
Tuko na vijana wengi ambao wako hapa leo na kama unavyoona wana furaha kuingia katika mwaka wa 2021. Alright. Mambo vipi?
Fresh fresh.
Hapa niko na mdogo wangu na yeye nataka nimsikilize anajisikiaje kuingia katika mwaka mpya. Unajisikiaje kuingia kwenye mwaka mpya?
Excuse me, I don't speak Swahili. I can try in English.
Yeah. Unaitwa nani?
Ben Savage.
Wewe ni msanii?
Hapana, siku sana lakini I just fine. I just come to attend the party.
But you can dance.
Yeah, I try some.
Yeah. Show me some skill. A little bit. All right. Nipo na vijana wenzangu hapa
Soka, soka.
soka. All right. Unacheza soka?
Yeah, nacheza soka mimi.
Unacheza namba ngapi?
Niko na I have five team here.
You got five, you are the coach.
Yeah.
Okay, what's your name?
Moses.
Oh, unaitwa nani?
Naitwa Ganza Eden Hazard.
Ganza, unajisikiaje kuingia?
Eden Hazard Maestro.
Unajisikiaje kuingia kwenye mwaka mpya?
Najisikia mzuri sana kuingia mwaka mpya. Unajua hii miaka ilikuwa mbaya sana juu ya corona, hatuenjoy, hatufanya nini. Sasa ninafurahi sana kuingia mwingine miaka.
Ya, naona leo na furaha nyingi.
Nafurahi sana juu wenzangu hapa walishatufurahi, bahanzi walishatuimbia, walishatufanyia kila kitu chote. Sasa tuko na furahi sana.
Asante sana baba, nimefurahi.
Nashukuru sana kuongea na wewe bwana.
Haya, nimeshukuru sana.
Asante sana.
Happy New Year.
Happy New Year to my brother.
Thank you.
I love you.
Thank you, love you too.
Anyway, you dress good, by the way.
Thank you. Oh, appreciate.
Yeah, it's fine, man.
Watu wana mavibe ya kutosha mwanangu. Kwa hiyo tuna dada yetu mwingine pale na yeye anaonekana ana vibe za kutosha. Nifuate kidogo. Hey, hodi hapa, hodi hapa, hodi hapa. Mambo vipi?
Poa kakangu.
Habari?
Mzima.
Unajisikiaje leo?
Yaani hapa tumefurahi kwa sababu tumekutana, tumefikia mwaka mpya.
Ndio.
Mungu ni mwema, tumefurahi.
Unategemea kufanya nini ndani ya huu mwaka?
Kwani kakaangu kuna mafanikio mengi kwa sababu kuna vitu mimi naandaa ya kwa vitu vya kufanya ya.
Naona leo una furaha nyingi.
Na furaha kwa sababu familia yangu ina furaha, mimi na furaha, kuna shida. Yes.
Ngoja tuendelee kuenjoy.
Enjoy tu, hamna shida.
Twende cheza kidogo. Okay. Tunawaulizia wanajisikiaje na wana malengo gani ya kujiendeleza. Isiwe tu ni kusherekea. You better have a future, boy. All right. Mambo vipi bro?
Ah, poa poa bro.
Unaitwaje?
Ah, Mnyamwezi.
Okay. Umetokea wapi?
Ah, Cleveland Ohio.
Ohio. Eh bwana, umetoka Ohio mpaka kuja hapa kusherekea mwaka mpya. Kwa nini?
Ah, sa unajua tulijua hapa kutaandaliwa kitu ambacho kitafurahisha watu, afu vijana wote watakuwa hapa. So nafikiri watu wameona pari vile iko, so tumesherekea, tumebambika, si mchezo nakwambia.
Yeah.
Vijana wamekula vya kukula, so yeah, mambo yako sawa kabisa.
Naona. Okay, lakini sijakuona ukicheza.
Ah, unajua sio kila mtu inabidi acheze. Wengine sisi Wanyamwezi ni wachungaji.
Wachungaji. Okay, poa sana. Wewe unajishughulisha na kitu gani?
Wasemaje?
Unajishughulisha na kitu gani?
Ah, si unajua si wachungaji, mambo ya kanisa tu.
Mambo ya kanisa.
Yeah, so tumekuja hapa tuangalie vijana ili tuwapatie patie mashauri.
Yeah.
Lakini tumeona mambo si mabaya, mambo yako sawa.
Sio mabaya, lakini haujahubiri bwana.
Ah, unajua sasa kuhubiri si ni kanisani mwanangu. Sasa utahubirije hapa kwenye
Okay. Nimekubali. Hapa kuna vijana wengi kinoma ambao wamehudhuria hii sherehe. Na leo nimepata bahati ya kukutana kijana ambaye siku nyingi nilikuwa sijamuona. Leo ndo nimemuona kwenye sherehe. Eh bwana, mambo vipi?
Mambo poa.
Hivi wewe ndo unaitwaje tena? Nishasahau jina lako.
Ya, kwa majina naitwa Shabani, wengi wanapenda kuniita Justin.
Justin.
Ambao amezoea kika wananiita Pele.
Pele. Yeah. Nakumbuka Pele.
Ya, Pele almaarufu.
Eh bwana, unajisikiaje kuingia katika mwaka mpya?
Oh, actually kwanza namshukuru Mungu kwa kuja katika mwaka mpya kwa sababu Sio kila mtu apate bahati, ni wachache sana. Wengine saizi wako mahututi, ila ni blessing sana mtu kufika katika tarehe kama leo. Kwa ni furaha ya kutosha. Lakini furaha yangu sikutumia kwa kulewa wala kufanya nini, hapana. Nilitumia kwa kugawia kile kilicho nacho kidogo wa maskini wenzangu. Ndivyo nilivyogawa furaha yangu.
Bwana, nzuri sana. Mimi nisikia ukifika mwaka mpya inabidi uende kanisani.
Hapana, si kweli. Yes, kila mtu anagisa kumaliza mwaka anavyojua yeye, kadri na vile ambavyo Mungu amekutunuku. Nikisema kukutunuku, kadri na vile Mungu ambavyo amekubariki. Unaweza kumaliza mwaka kumbe uko hoi kitandani, ile siku tarehe 1 ndio umeinuka, utaendaje kanisani? So kila mtu ana itikadi yake, kila mtu ana dini yake. Lakini kwa nchi kama na hii kuwa seti tarehe 1 ndio uende kanisani vigumu sana. Nchi iko busy zaidi ya watu. Kwa hiyo sio kweli. Wengine watakuwa mkampani tarehe 1.
Kwa hiyo unamshukuru Mungu kila mahali.
Namshukuru sana. Yaani kuanzia tarehe ya mwezi uliopita mpaka tarehe 31 ambayo ni siku ambayo mtoto wangu amezaliwa tarehe 31.
Oh wow.
Yeah, kwa hiyo ni furaha kwenda mbele.
Oh bwana, hongera sana kwanza. Happy New Year.
Happy New Year too, bro.
Thank you.
I appreciate, brother. Have a good one, man.
Thank you, man. My name is Chidi, the director. Keep watching Vijana Power. Ila cha muhimu usisahau kusubscribe, please. Subscribe. Eh? Sitaki kumtambulisha, ngoja nimpe mic ajitambulishe mwenyewe. Au sio?
Yes, kwa majina naitwa Richard Mailo. Ni kijana tu mdogo ambaye mwene tuna najikwakwanya kwakwanya na kupambana pambana kidogo kidogo na kuifanya huu mgini wetu kukuwa tuna movement kama hizi tulifanya leo ya sherehe mpya ya mwaka. Basi ndio mambo nafanya hivyo, na mwaka wa pili unafanya hizi sherehe. Hakuna ngine nadhani kaongeza zaidi hapo. Unataka kujua nini?
Bwana, nataka nijue tutaendelea kufanya hivi au ndo?
Kwa kweli hivi vitu vya tumefanya leo tutaendelea kuvifanya kila mwaka, kila mwisho wa mwaka. Na sherehe zingine zingine nyingi zijazo tutakuwa tukifanya sherehe sana. Sijui unanielewa? Ya sio tu hii ya mwaka mpya. Tutaweza kuwa tunafanya sherehe ya Valentino na sherehe kadhaa wa kadhaa zitakuwa zinakuja. Ya tunahitaji kufanya huu mji wetu wa Lexington kukuwa na uchangamshi fulani.
Vijana Power.